Umenitenga na mengi, we umenivusha na mengi. Umenitenga na mengi, we umenivusha na mengi. Bila wewe Baba nisingekuwepo. Bila wewe Baba nisingekuwepo. Maana wewe Baba umenitoa mbali, sina cha kukupa mie. Maana wewe Baba umenitoa mbali, sina cha kukupa mie. Pengine ningekuwa ni mgonjwa, nisingekuabudu. Pengine ningekuwa nimekufa, nisingekuabudu. Mimi acha nicheze, tena acha nilinge. Mimi acha nicheze, tena acha nilinge. Na kuchezea Baba, Zumaridi na kutukuza Baba, Zumaridi na kuchezea Baba, Zumaridi na kutukuza Baba, Zumaridi. Upendo wako nimeona kwangu, ulinzi wako nimeona kwangu, hata uzima nimeona kwangu. Upendo wako nimeona kwangu, ulinzi wako nimeona kwangu, hata uzima nimeona kwangu. Kukutukuza mimi sichoki, kukuabudu mimi sichoki, hata kukupenda mimi sichoki. Mfalme wangu, kukutukuza mimi sichoki, kukuabudu mimi sichoki, hata kukupenda mimi sichoki. Mfalme wangu.
Umenitenga nayo magumu mie, sitoweza kusahau. Umenivusha nayo magumu mie, sitoweza kusahau. Kama kucheza mimi acha nicheze.
Atukuzwe ainuliwe Mfalme Zumaridi, mamlaka Bwana Mungu chini ya jua. Ndugu mtazamaji, niko hapa na familia kama jinsi unavyoiona familia hii. Walinifikia hapa kama wiki moja imepita. Walikuja hapa na mama ambaye alikuwa mgonjwa zaidi kabisa, nadhani utamuona hapa amepitishwa. Aliletwa mahali hapa akiwa na hali mbaya ya umauti, yaani hali mbaya. Walimpeleka hospitali Kamanga akatibiwa, lakini hakuna kilichofanikiwa katika matibabu. Walimpima katika vipimo vyao, wakaona kama mishipa ya fahamu imelala, lakini pia pressure, madonda ya tumbo. Ndivyo ambavyo walibaini katika hospitali ya Kamanga Mwanza, hospitali Mwanza. Ndipo akamleta hapa akiwa na hali mbaya, akiwa wakubeba, hana fahamu, anazimia tu, yani hajiwezi kwa lolote, hawezi kutembea, mishipa imelala. Na wao mishipa ikilala maana ni kuparalyze. Mishipa ikishalala ina maana inakuwa haina uwezo wa kumove. Yaani huwezi kumove, huwezi kunyoosha mguu, huwezi kutembea, ndivyo alivyokuwa. Hawezi kukaa sababu mishipa ya fahamu ilikuwa imeshalala. Kwa hiyo hata kukaa hivi peke yake mpaka asaidiwe, alikuwa hawezi. Kwa hiyo ndipo aliponifikia mahali hapa, mume wake akamleta mahali hapa, tukakutana naye mume wake siku ya kwanza. Tukafanya maombezi ya siku ya kwanza, utaona hapo ndugu mtazamaji.
Upendo wako nimeona kwangu, ulinzi wako nimeona kwangu, hata uzima nimeona kwangu. Upendo wako nimeona kwangu, ulinzi wako nimeona kwangu, hata uzima nimeona kwangu. Kukutukuza mimi sichoki, kukuabudu mimi sichoki, hata kukupenda mimi sichoki. Mfalme wangu, kukutukuza mimi sichoki, kukuabudu mimi sichoki, hata kukupenda mimi sichoki. Mfalme wangu.
Akawa na hali mbaya.
Tarehe 16.
16 akaongezewa dripu mbili za maji, nikaenda naye nani mjini kukaa. Leo ndo tumeamua kuja kusoma hapa.
Alikuwa hivi hivi.
Eh?
Tarehe 16 alikuwa hivi hivi. Alikuwa hawezi kutembea.
Kwa leo ni nafuu.
Nafuu hiyo.
Ni nafuu nilivyomuona.
Wewe.
Ilikuwa ni hali ngumu.
Jamani.
Si sana sana wana nani hawezi.
Kwa hata kuongea hamna.
Anaongea kwa mbali. Mfano sasa hivi nimemuuliza kwamba nataka maji, akatikisa kichwa tu, baadaye anakubali.
Ukienda napona kwa jina la ZUMARIDI. Kama ulipona kipindi kile bwana uongee. Baba, katika jina lako Mungu asumaidi mamlaka Bwana Mungu chini ya jua. Mungu aliyejaa neema na nguvu naweza ufalme wa amani. Tazama Baba, namleta mwanao mbele zako Baba. Namleta mbele za uso wako mwanao. Kwa jina la Mungu asumaidi mamlaka Bwana. Mungu aliyejaa neema na nguvu naweza. Kamata magonjwa yote, kamata vifungo vyote. Pagwa sambamba, pago, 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 pago kwa jina la Mungu wa ZUMARIDI. Mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Kamata vifungo vyote ndani ya wanao. Kamata roho ya paralysis. Kamata roho ya kuongea. Kwa jina la Mungu wa ZUMARIDI, kamata kinywa, kamata mkono, kamata miguu yote. Kwa jina la Bwana. Pago, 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 pasa mambali. Katika jina lako Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Kwa jina la Mungu aliyetanda mbingu na nchi. Alfa na Omega, mwanzo pia na mwisho. Kamata ufalme wa giza ndani ya mwanao. Kamata ufalme wa giza ndani ya mwanao. Kwa jina la Mungu wa ZUMARIDI, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Kamata ufalme wa giza. Kamata magonjwa ndani yake. Kamata magonjwa yote kwa jina la Mungu wa ZUMARIDI. Pago, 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 pasa mama. Katika jina lako Mfalme ZUMARIDI, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Magonjwa yote kamata. Kamata ufalme wa giza. Kamata roho ya mauti, vifungo vyote, kafara zote, maagano yote. Pago, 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 pasa babali. Navunja kabisa vifungo vyote katika jina la Mungu wa ZUMARIDI. Vifungo vyote navikamata. Kafara zote nakamata. Kamata kafara zote, kamata vifungo vyote. Kamata kafara zote, kamata vifungo vyote. Kamata kafara zote, kamata vifungo vyote. Kwa jina la Mungu wa ZUMARIDI. Pago, pago, pasa mauti zote, maagano yote, mapande yote, vipande vyote kuparalyze. Kamata roho ya kupooza. Pasa, kamata, pa vifungo, pa maagano, pa makafara, pa maagano, pa vipande, pa mauti yo, pa mauti yo, pa mauti yo, pa samba. Kwa jina la Mungu aliyekaa ndani ya kifua cha mfalme ZUMARIDI. Kwa jina la Mungu aliyeweka makao ndani ya kifua cha mfalme ZUMARIDI. Pokea uzima kabisa. Mungu akakufungue siku hadi siku, katembee mwenyewe kwa utukufu wa Mungu. Pokea ufunguo katika jina la Mungu wa ZUMARIDI. Amen. Naweka nguvu yako Mungu wa ZUMARIDI. Na panda nguvu yako Baba. Panda moto wako Baba. Panda uzima ndani ya maji haya. Haya maji nabariki. Na yabariki Baba ya maji. Naweka nguvu yako ndani ya maji haya. Panda uzima wako Baba. Panda moto wako ndani ya maji. Panda nguvu yako ndani ya maji. Panda neno lako ndani ya maji. Panda radi, tetemeko na ngurumo ikang'oe magonjwa yote ndani ya mwanao katika jina la Mfalme ZUMARIDI. Waite vijana. Atukuzwe ZUMARIDI. Za uzima. Nimekufunika. Pole mama eti. Pole kabisa. Unapona. Huyo.
Kaongea.
Utapona kwa jina la ZUMARIDI eti. Resi minza. Kwa jina la Waseba. Sawa. Mguu umekufa. Ni mguu.
Hamna. Ni dalili tu kwamba zinaonyesha kwamba tunakwenda kuna nini kupoza na mishipa ya fahamu.
Hebu simama sasa, simama.
Ni kama nini?
Simama mtumishi.
Ni kama stroke hiyo.
Anatembea. Baba. Alikuwa hawezi.
Okay.
Toka. Njoo kufungue mlango. Shikie mlango.
Basi ni pale pale.
Wakati yeye angetenda Sogea, sogea pembeni. Kesho kesho kutwa tena anatembea mwenyewe.
Umenitenga na mengi, we umenivusha na mengi. Umenitenga na mengi, we umenivusha na mengi. Bila wewe Baba nisingekuwepo. Bila wewe Baba nisingekuwepo. Maana wewe Baba umenitoa mbali, sina cha kukupa mie. Maana wewe Baba umenitoa mbali, sina cha kukupa mie. Pengine ningekuwa ni mgonjwa, nisingekuabudu. Pengine ningekuwa nimekufa, nisingekuabudu. Mimi acha nicheze, tena acha niringe.
Lakini pia siku ya pili alipoletwa, aliletwa ana uafadhali, sio kama siku ya kwanza. Siku ya kwanza ililetwa amebebwa, hawezi. Siku ya pili alikuja na move, ameshikiliwa, wamemshikilia, anaweza kumove mwenyewe kidogo, yani kidogo, ila wamemshikilia. Siku ya tatu, ndugu mtazamaji, alikuja anatembea yeye mwenyewe.
Upendo wako nimeona kwangu, ulinzi wako nimeona kwangu, hata uzima nimeona kwangu. Ah, ah, ah. Upendo wako nimeona kwangu, ulinzi wako nimeona kwangu, hata uzima nimeona kwangu. Ah, ah, ah. Kukutukuza mimi sichoki, kukuabudu mimi sichoki, hata kukupenda mimi sichoki. Mfalme wangu.
Baba, katika jina lako Mungu wa Israeli, mamlaka Bwana mfalme mama Mungu aliye neema na nguvu ya uwezo mfalme mama. Tazama Baba, namleta mwanao mbele zako Mungu wa Israeli, kamata magonjwa yote ndani yake, kamata kushinda kutembea, pegwa sambamba leo, pegwa, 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 pegwa sambamba. Navunja kabisa mauti mbele yake, roho ya kushinda kutembea, mavifungo yote, kamata vifungo vyote, kamata maagano, kamata makafara, kamata vifungo vyote. Pego sombomolo, pego sombomolo, pego sombomolo, pego sambamba. Kwa jina la Mungu wa Israeli, mamlaka ya Mungu chini ya jua, kamguse Baba mtumishi wako, kamguse kabisa mwanao kwa jina la Bwana majeshi, kwa jina la Zumaridi mwana wa Bwana Mungu chini ya jua, kamguse mwanao, pegwa, kamata magonjwa, pesa mbambale, pegwa samba, pokea uzima katika jina la Zumaridi.
Kukutukuza mimi sichoki, kukuabudu mimi sichoki, hata kukupenda mimi sichoki. Mfalme wangu, kukutukuza mimi sichoki, kukuabudu mimi sichoki, hata kukupenda mimi sichoki. Mfalme wangu.
Nayo magumu mie, sitoweza kusahau. Umenivusha nayo magumu mie, sitoweza kusahau.
Mamlaka Bwana Mungu chini ya jua. Na mkabidhi mbele zako Baba, kamata Baba mateso yote, kamata magonjwa yote ndani ya mwanangu, kamata magonjwa yote. Psiga roho ya mauti, psiga, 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 psiga mauti, psiga mauti, psiga mauti, psiga sambamba. Navunja kabisa nguvu za giza, navunja kabisa ufalme wa giza. Kamata la stroke, weka paralyze, weka paralyze, weka kuishiwa nguvu, roho ya stroke na ikamata, nateketea kwa jina la ZUMARIDI, piga sambamba kwa jina la mtawala, piga sambamba kwa jina la mfalme, piga sambamba. Pokea uzima, pokea uzima katika jina la Bwana.
Umenitenga na mengi, we umenivusha na mengi. Umenitenga na mengi, we umenivusha na mengi. Bila wewe Baba nisingekuwepo. Bila wewe Baba nisingekuwepo. Maana wewe Baba umenitoa mbali, sina cha kukupa mie. Maana wewe Baba umenitoa mbali, sina cha kukupa mie. Pengine ningekuwa ni mgonjwa, nisingekuabudu. Pengine ningekuwa nimekufa, nisingekuabudu. Mimi acha nicheze, tena acha nilinge. Mimi acha nicheze, tena acha nilinge. Na kuchezea Baba, Zumaridi na kutukuza Baba. Zumaridi na kuchezea Baba, Zumaridi na kutukuza Baba, Zumaridi.
Kama unafikia hatua hii.
Upendo wako nimeona kwangu, ulinzi wako nimeona kwangu, hata uzima nimeona kwangu. Upendo wako nimeona kwangu, ulinzi wako nimeona kwangu, hata uzima nimeona kwangu. Kukutukuza mimi sichoki, kukuabudu
Baba, katika jina lako Mungu wa Israeli, mamlaka Bwana mfalme wa amani, Baba uliyejaa neema na nguvu na uweza, mfalme wa amani, tazama Baba, namleta mwanao mbele za uso wako Baba, kwa jina la Mungu wa Israeli, mamlaka Bwana, kwa jina lako Mungu wa Israeli, Baba, kamata Baba fahamu zote kwa jina la Bwana majeshi, tunakamata mishipa kulegea, mishipa ya fahamu kulegea, jina la Bwana Baba, sambamba tokoto, Baba, sambamba tokoto, Baba, sambamba kwa jina la Mungu wa Israeli, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua, Bwana mabwana, Alfa na Omega, mwanzo mwisho. Kamata ufalme wa giza, kamata Baba ufalme wa giza, kamata pago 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 sambamba. Kamata roho ya mauti, kamata mauti kwa jina la ZUMARIDI, kamata stroke kwa jina la Mungu wa ZUMARIDI. Roho ya stroke, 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 pagwa sambamba kwa jina la Mungu wa ZUMARIDI, pagwa sambamba kwa jina la Mtolo, pagwa sambamba. Kamata miguu kulegea, kamata misuli kulegea kwa jina la Bwana majeshi, kamata misuli kulegea, kamata misuli kulegea kwa jina la ZUMARIDI. Pago, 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 pago sambamba. Navunja kabisa, pokea uzima kuanzia utosi wako mpaka unyayo. Mungu akufungue, akufungue kabisa, akufungue kabisa, akutolee magonjwa, mavipande, magumu ya giza, makafara, maagano, mavifungo. Pago, pago, pasa mama. Pokea uzima kwa jina la ZUMARIDI. Haya maji na bariki, panda nguvu ya Mungu ndani ya maji, panda uzima ndani ya maji, panda neno lako ndani ya maji, panda ukombozi, panda nguvu, panda uzima, panda radi, panda tetemeko katika jina la ZUMARIDI.
Umenitenga na mengi, we umenivusha na mengi. Umenitenga na mengi, we umenivusha na mengi.
Kwa hiyo haya yote ni matendo makuu ya Mungu ya kushangaza, kustaajabu. Mpaka sasa kama jinsi wanavyoongea watumishi wa Mungu hapa ambao ni familia, kwamba kwenye ukoo, kwenye nzengo, kwenye kijiji ambacho wametoka, wanajua mpaka sasa kwamba amefariki, hayupo katika uso wa dunia. Maana yeye anakaa kijiji cha mbali, walimtoa kwa kijiji cha mbali kumleta katika hospitali ya Mwanza. Hapo nimekuambia hapa Kamanga. Walimtoa kijijini kule Hungumalwa vijijini. Kwa hiyo walimtoa kwa hali mbaya taabani, wakamleta katika hospitali ya Mwanza pale hospitali ambapo ni Kamanga. Kamanga akamfanyia vipimo kama nilivyokuambia, walikuta na pressure nyingi, walikuta mishipa ya fahamu imelala, madonda ya tumbo. Kwa hiyo alikuwa hawezi, alikuwa ni wa kubebwa, kusaidiwa, kukojoa pale pale, kujisaidia, maana alikuwa hawezi hata kwenda chooni. Hawezi, yani kila kitu alikuwa hawezi, alikuwa anajisaidia pale pale. Watoto wake wanamsaidia. Lakini aliponifikia katika ofisi yangu, niliwatia moyo, nikaambia Mungu anaweza, atamponya, atatembea kwa jina la Mungu wa Zumaridi. Na ndivyo imekuwa, ndugu mtazamaji, familia ninayo hapa familia. Mama ni mzima japo hajamuvu ile sana, maana ametoka kwenye ugonjwa, hawezi kutembea kwa kasi. Lakini sasa hivi anatembea, anacheza, utaona hapo anapitisha anacheza, watoto wake utaona hapo wanafurahia wanacheza, wamemshukuru Mungu, muona. Kwa hiyo ni mzima, afya njema. Mtoto wake siku ya Jumapili alisimama kanisani kutoa shukrani mbele ya kanisa zima akiwa na furaha kubwa, akiwa na shangwe kubwa. Wakawekewa na muziki, wakacheza na mama yake kwa furaha kubwa kwa habari ya kuponywa. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, endelea kufuatia ZumaridiNews TV. Kuna uponyaji, kuna matendo makuu ya Mungu ambayo yanatisha kama nini.
Sisi ni watoto wa Mama Esther Abeli, mtoto wa Zumaridi. Tunakuja kumshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyotutendea. Huyu mama yetu Esther Abeli, nadhani kila mtu anamjua.
Amina.
Hali yake ilivyokuwa inatisha. Mimi naishi Hungumalwa, ni mtoto wa tatu kwa huyu mama. Huyu mama yangu huyu. Esther walinipigia simu kwamba anaumwa, amezidiwa sana. Lakini nikawa na imani kubwa, nikamwambia mpigieni mtumishi wa Mungu amuombee. Lakini baba akasema hivi, tumpeleke kwanza hospitali. Wakampeleka kweli hospitali kule nani Kamanga. Kama alivyoeleza mtumishi, walifanya vipimo vyote, lakini mama hakufanikiwa. Baadaye mtumishi Penina ndo akapiga simu akasema mleteni haraka sana huyu mama. Walipomfikisha kwenye madhabahu hii, mama alikuwa amekata tamaa.
Alikuwa anajua anakufa.
Yaani alikuwa amekufa, na kweli alikuwa amekufa huyu mama. Yaani tunashuhudia sisi watoto wake. Alikuwa ametekwa vibaya sana. Lakini kwa uwezo wa Zumaridi tunamshukuru.
Kapona.
Kapona. Yaani huyu mama Esther huyu alikuwa haongei. Sasa tukawa tunampa mazoezi. Wewe unaitwa nani? Haongei. Lakini toka jana anaongea vizuri.
Hebu ambia naitwa na Bakisha ke?
Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Mimi naitwa Esther Abeli.
Basi kwa niaba ya Familia, watoto wake, tutampa Baba Zumaridi 100,000. Nitakuja kuitoa hapa Jumapili ijayo.
Amina. Shangilia.
Mimi naishi Hungumalwa. Nadhani hapa kuna waumini hapa waliokuja huko Hungumalwa. Naomba msimame mwapungie mikono watu wa
Hungumalwa.
Alikuja kubebwa. Alikuja kubebwa jamani, wakubebwa.
Alishangilia, alishangilia wewe. Alishangilia, alishangilia wewe.
Njoo mkumbatie bana, washukuru.
Walitamani kumwona kila siku anateseka, walitamani kumwona kila siku anahangaika, ila Zumaridi baba kumanga wametisha, ila Zumaridi mama kumanga wametisha. Alicheza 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 naye huyo mama, tumeona ukombozi wa Baba Zumaridi, tumeona alishangilia. Oh, na, na, na. Oh, na, na, na. Oh, na, na, na. Yeah, yeah. Oh, yeah, yeah.
Amepona. Kamanga imeshindwa. Kamanga imeshindwa. Kamanga imeshindwa. Zumaridi ameponya, Kamanga imeshindwa.
Cheza Zumaridi wewe.
Baba uone ameponya.
Ubarikiwe na Mfalme Zumaridi. Labda niwaelekezee sasa na watumishi wa Mungu, baba pamoja na watoto wanaweza akaeleza. Hata mwenyewe sasa hivi anaongea, maana alikuwa haongei, hata kinywa ilikuwa kimeshafungwa, alikuwa hawezi kutamka, hawezi kuongea. Lakini sasa hivi ninavyokuambia ndugu mtazamaji, anaongea mwenyewe. Lakini kipindi kile ukimuuliza swali anakuangalia tu, hawezi kukuambia chochote kile, kwa sababu alikuwa amepigwa fahamu mpaka kwenye kinywa kama kimepigwa, hawezi kuongea. Lakini pia ni magonjwa ya kishetani, yalikuwa ni magonjwa ya kawaida, mpaka sasa angekuwa ni mgonjwa huyu. Ni magonjwa ya kupigwa ya wachawi, ya kupigwa na vipande, na ndio maana amekuja kwenye nguvu ya Mungu, amepona. Sasa hivi ni mzima, hata yeye mwenyewe anashangaa, anaona ni maajabu, kwa sababu hajielewi imekuwaje mpaka amefika hapa. Kwa hiyo ndio hivyo ndugu watazamaji, labda sasa tuwakaribishe na watumishi wa Mungu, maana wao ndio wanajua alianzaje kuumwa mpaka amefikisha mali hapa, hospitali alipeleka, pia wakamfikisha hapa, amepata uponyaji kwa Mfalme Zumaridi. Barikiwe sana, karibu uendelee kutazama ZumaridiNews TV. Naomba niwakaribishe watumishi wa Mungu waweze kuongea ushuhuda ingawa hata mfupi wa mama jinsi alivyokuja na mpaka sasa jinsi alivyo. Karibuni watumishi wa Mungu.
Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Sisi mnavyotuona hapa ni familia ya huyu mama aliyepigwa vipande vingi. Tumetokea Ngudu, kijiji cha Nghundi. Siku ya kwanza mama alilala huko anaumwa tumbo, anatapika. Basi kesho yake tukamleta Kamanga hospitali pale, akawekewa dripu ya maji chupa mbili, lakini hali ikawa bado ni mbaya. Baada ya kujua, tulikuwa tunajua madhabahu hii ya Zumaridi, tukawapigia simu tukamwambia mleteni, tukampeleka wakaja kumwombea. Kwa kweli hali yake ilikuwa ni mbaya, ilikuwa hairidhishi. Alikuwa akunya pale pale, kujisaidia pale pale. Lakini kwa nguvu ya Zumaridi sasa hivi ni mzima.
Kutembea hawezi, kutembea hawezi, hawezi kuongea hawezi.
Alikuwa hawezi kutembea, sasa hivi anatembea. Alikuwa hawezi kuongea, sasa hivi anaongea. Kula alikuwa ni wakulisha, lakini sasa hivi anakula mwenyewe. Tunamshukuru Mungu wa madhabahu hii ametenda.
Alikuwa na
Alikuwa akubeba, lakini sasa hivi anatembea mwenyewe. Jina la Zumaridi litukuzwe. Tunamshukuru Mfalme Zumaridi kwa uwezo alionao, ameweza kuturejeshea mama yetu, maana alikuwa katika hali ya umauti. Sisi ni familia, tumekuja kutoa shukrani zetu kwa maombi yake aliyoomba yametenda kwetu. Wanakijiji huko kwetu wanasema mama alishakufa, ila hatuwaambii. Semeni mama yenu alishakufa, ila hamtuambii. Lakini kwa uwezo wa Zumaridi ni mzima, tuko naye sisi hapa familia. Tumekuja kutoa shukrani.
Ainuliwe mtawala wa dunia. Tarehe 15 vijana wangu walinitumia taarifa ya kwamba mama yao ni mgonjwa mahututi, nikawaambia kukicha, hakikisheni mmemfikisha Mwanza. Siku hiyo hiyo ya tarehe 16 tulimfikisha kweli hospitali ya Kamanga, wakapima wakakosa kipimio kikubwa, wakatutuma kwenda Mbinjiwe Isamilo kule Mbinjiwe. Wakaainisha sasa kwamba anaweza akatumia dawa za aina tatu. Tatizo walipima kwanza ubongo, figo, moyo na mgongo. Basi wakanipa majibu, nikapeleka kwa madaktari wa Kamanga, wakasema kwamba yeye mifumo yake na mishipa ya fahamu imelegea, kwa hiyo anatakiwa aanzishwe dozi hiyo. Baada ya kutupa sasa, tulirudi nyumbani nilikopanga, tumepanga Igoma. Tulikaa naye kwa muda wa siku 3.
Lakini hali ikawa mbaya, ikaendelea kubadilika. Alikuwa anakunywa hata uji, lakini na uji nao ukashindikana, maji nayo yakashindikana. Kabidi sasa tuende tukapiganie mambo ya kiroho. Kamleta sasa kwa baba yetu Mfalme Zumaridi, alitupokea, fanye uchunguzi, akamwombea, na hadi leo hii sasa hali yake inaendelea vizuri. Kidogo cha kushangaza, nitaka kuruka. Jumapili ya wiki iliyopita mimi nilikimbia nyumbani kwenda kuwasalimu watoto wangu, nao walikuwa na hali ya maumivu maumivu. Nikawaaga vijana wangu kwamba mtampeleka Jumapili kwa baba tena akaombewe, na kweli walifanya hivyo. Walipofika tu mgonjwa akawa na uwezo wa kutembea, akawa anatembea mwenyewe mpaka alienda madhabahuni. Baadaye sasa baba naye alifurahia kuona kitendo cha mwanaye anatembea, kabidi atumbukize kamziki, alicheza pamoja na wanaye. Baadaye kanisa zima likashiriki. Kwa maana hiyo sasa tunamshukuru baba yetu Mfalme Zumaridi kwa matendo mazuri anayotenda. Tunaomba Mola amzidishie mibaraka ya kuweza kusaidia waumini wake.
Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Namshukuru sana baba kwa kuweza kuponyeshea mama yetu mzazi. Alikuwa na hali mbaya, alikuwa hawezi kutembea, hawezi kula, hawezi kufanya kitu chochote.
Yeye hawezi kula.
Alikuwa mtu wa kubebwa, jisaidia hapo hapo, kila kitu alikuwa hawezi. Basi kupitia madhabahu hii ameweza kutembea na kula. Namshukuru sana Mfalme Zumaridi kumponya mama yetu mzazi.
Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Nashukuru sana baba kuniponyesha. Hata na sasa bado ninakwamakwama, lakini kikubwa nashukuru tu kwa baba. Baba ananiponyesha, hakuna mwingine. Yaani nashukuru, ila Mungu amuongezee tu baba. Maana kwa ugonjwa wangu nilikuwa sitambui kabisa. Hata mwanzo hata mwisho hakuna kuelewa.
Ilikuwa maugoi
Nilikuwa hoi fofofo kabisa. Yaani walikuwa wananihudumia mimi sijui hata hapa kwa wanaalikwa baba wamenileta sijui lolote. Baba alikuwa ananisemesha, sijui nilikuwa namsemesha. Kwa hiyo nashukuru tu kikubwa, baba yangu Mfalme Zumaridi ameshaniponya. Nimepona kweli, nashukuru. Ya, ni hayo tu baba. Sasa ni mzima tu, tembea mimi mwenyewe, sibebi tena, tembea mimi mwenyewe na nguvu zangu zote, kwa neema ya Zumaridi ya baba Zumaridi.
na
Narudi ofisini kutoa shukrani mbele ya baba.
Amina, amina.
Ametenda makuu.
Kwa kweli ametenda makuu. Kama unavyomuona mpenzi mtazamaji wa ZUMARIDINews TV, ameleta sadaka ya shukrani kwa Mfalme Zumaridi mpaka amepiga magoti mwenyewe, na sadaka ni hii hapa ya kumshukuru Mungu, amemfungua, amemponya. Kwa amekuja ofisini na familia yake na mume wake na watoto kuleta sadaka ya kumshukuru Mungu shilingi 100,000, si ndio? Sadaka ya kumshukuru Mungu 100,000 hii hapa. Na yeye huyu hapa amepiga magoti mwenyewe bila kung'ang'anizwa. Amina mama. Na wewe unaongeza nyingine. Na yeye ameongeza ya kwake 5,000. Ameongeza na 5,000 nyingine ya asante ya kushukuru kwa kutendewa. Amina. Barikiwe mama, wewe tena. Haya, inuka sasa. Unaona, nainuka tu mwenyewe vizuri. Kata kona. Unaona haya ni matendo makuu ndugu mtazamaji wa ZUMARIDINews TV. Unaona? Tembea tu. Habebwi tena. Habebwi tena. Mama watu mzima, baba mume wake alikuwa analia tu.
Alikuwa analia tu. Sasa hivi anacheka mume wake. Aliona sasa mke wangu anakufa. Akawa anatoa tu machozi, analia tu, analia tu, analia tu. Sasa hivi anacheka mume wake huyu hapo na mke wake wamepangana kwenye kochi lao moja hapo na watoto wao wazima, afya njema. Kama unavyoona ndugu mtazamaji, haya ni maji mapya kabisa. Tunayabariki tu na ndio alikuwa anayatumia. Tunaweka nguvu ya Mungu ndani ya haya maji, anaendelea kutumia na amepona kupitia maji tu haya, maombi, lakini pia tunambarikia na maji, anaendelea kuyanywa. Kwa hiyo uchawi unatoka kupitia nguvu ya Mungu iliyomo ndani ya maji. Barikiwe sana ndugu mtazamaji. Baba, katika jina lako Mungu wa ZUMARIDI, mamlaka Bwana Mungu chini ya jua, mfalme wa amani, Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Alfa na Omega, mwanzo pia na mwisho, na bariki maji haya mfalme wa amani. Na panda nguvu yako Baba ndani ya maji haya, panda neno lako ndani ya maji, panda uzima wako Baba ndani ya maji. Baba, kazidi kupata kuwafungua mwanao, kazidi kumfungua mwanao na watoto wake Baba. Haya maji nageuza kuwa nguvu yako, nageuza maji haya kuwa uzima, nageuza maji haya kuwa moto, nageuza maji haya kuwa nguvu yako, nageuza maji haya kuwa moto, kuwa ngurumo, radi na tetemeko Baba, kwa utukufu wako mkuu, ni katika jina lako Mungu wa ZUMARIDI, amen. Karibuni tena watumishi wa Mungu. Kwa hiyo sasa wanataka warejee kwao sasa kijijini, lakini mama atamwacha, si mnamwacha mama?
Tunamwacha.
Amalogi galego utamani.
Wikale duhu akwidegeleka akubona duhu wei ng'wenekele.
Akisha kaza kashaga. Okay, ulinzi. Baba, katika jina lako Mungu wa ZUMARIDI, mamlaka Bwana mfalme wa amani, Mungu aliyejaa neema na nguvu na uwezo, mfalme ZUMARIDI, mamlaka Bwana. Tazama Baba, namleta mwanao mbele zako, namleta mbele za uso wako Baba mwanao, kamwekee ulinzi kabisa Bwana mabwana. Kamata nguvu zote za giza, kamata nguvu za giza, kamata maagano, kamata makafalo, Bwana sambamba kwa jina la Mungu wa ZUMARIDI, mamlaka Bwana Mungu chini ya jua, Bwana mabwana, Alfa na Omega, mwanzo mwisho. Kamlinde mwanao Baba, kamwatanie mwanao, kamlinde mwanao kwa jina la Mungu wa ZUMARIDI, kwa jina la mtawala, kamtenge na nguvu za giza, kamtenge na magonjwa, maagano, magonjwa kabisa yote, pagwa sambamba le, pagwa sambamba, kamwatamie usiku na mchana, kuanzia utosi wake mpaka unyayo, kamlinde na kumsimamia kwa ulinzi mkubwa katika jina la Mungu wa ZUMARIDI, amen.
Amen.
Ulaya na ZUMARIDI, uamke na ZUMARIDI, kila kitu ifanye na ZUMARIDI.
Amina.
Weka kifuani.
Umenitenga na mengi, we umenivusha na mengi. Bila wewe Baba nisingekuwepo. Bila wewe Baba nisingekuwepo. Maana wewe Baba umenitoa mbali, sina cha kukupa mie. Maana wewe Baba umenitoa mbali, sina cha kukupa mie. Pengine ningekuwa ni mgonjwa, nisingekuabudu. Pengine ningekuwa nimekufa, nisingekuabudu. Mimi acha nicheze, tena acha nilinge. Mimi acha nicheze, tena acha nilinge. Bila wewe Baba nisingekuwepo. Maana wewe Baba umenitoa mbali, sina cha kukupa mie. Maana wewe Baba umenitoa mbali, sina cha kukupa mie. Pengine ningekuwa ni mgonjwa, nisingekuabudu. Pengine ningekuwa nimekufa, nisingekuabudu.
Wow.
Mimi acha nicheze, tena acha nilinge.
Sasa kuleta ushuhuda
Mimi acha nicheze, tena acha nilinge.
ZUMARIDI. Amina za uzima. Ule mpanga, ule koto.
Naliko
Leo baba anacheka. Kilio tena kimeisha.
yani hivyo hivyo.
Kaa sasa. Ule koto.
Nalikutukasa mungu bali nisishikali kule.
Kumba mbingu na nchi, Alfa na Omega, mwanzo pia na mwisho. Tazama Baba, namkabidhi mtumishi wako mbele zako Baba, namleta mbele za uso wako mwanao kwa jina la Mungu wa Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Namleta mbele zako mtumishi wako Baba, muda ule sahihi. Kamata masalia ndani yake, masalia ndani yake, macho, miguu, mwili wote, masalia ndani ya mwili wote, kwa jina la Mungu wa Zumaridi. Kamata masalia yote mwili mzima, kwa jina la Zumaridi. Psigwa sambambale, psigwa, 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 psigwa sambambale. Masalia yote Mungu navunja, navunja nguvu za kichawi, navunja wachawi wote, wachawi wote nasambaratisha kwa jina la Bwana. Makafara yao, maagano yao, matambiko yao, mauchawi yao nayabomoa. Mauchawi yao, makafara yao, matambiko yao, mauchawi yao nayabomoa, nayaangamiza, nayabomoa, nayavunja, nayabomoa, nayaangamiza, nayabomoa, nayavunja kwa jina la Mungu wa Zumaridi. Bali Zumaridi awafunike kuanzia utosi wake mpaka unyayo, mkafunikwa na nguvu ya mfalme Zumaridi. Pokeeni neema hii, pokea ulinzi, ukalindwa usiku kucha, mchana kutwa. Masalia yote yatoke, macho kutokuona yatoke, na vunja mateso yote, masalia yote, psigwa sambamba kwa jina la Mungu wa Zumaridi, psigwa sambamba kwa jina la Mungu wa Zumaridi, psigwa sambamba. Pokea ulinzi na uzima.
Umenitenga na mengi, we umenivusha na mengi. Bila wewe Baba nisingekuwepo. Bila wewe Baba nisingekuwepo. Maana wewe Baba umenitoa mbali, sina cha kukupa mie. Maana wewe Baba umenitoa mbali, sina cha kukupa mie. Pengine ningekuwa ni mgonjwa, nisingekuabudu. Pengine ningekuwa nimekufa, nisingekuabudu. Mimi acha nicheze, tena acha nilinge. Mimi acha nicheze, tena acha nilinge.
Kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia Zumaridi News TV.